Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mimi nina jambo zuri ambalo ndani yangu nimeona kama ni hekima kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Hasa naelekeza sana kwa ndugu yangu mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, Paschal Cassian. Mimi nilikuwa na ushauri kwake, moja hasa kwa ajili ya huduma yake ya uimbaji na uinjilisti. Naona kama unayumba fulani hivi, mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu tayari huduma yako imefocus kuwataki watu. Moja, nilisikiliza wimbo unataja MWAMPOSA, unataja NABII MKUU, unataja na yani watu wengi kwamba wao ni Freemason wanapeleka watu kuzimu. Mimi nilikuwa na shauri, mhukumu wa haki ni Mungu, yeye mwenyewe aliyotuita katika wito huu. Lakini kibaya zaidi, leo tena nimeingia kwenye mtandao naona umeweka picha ya NABII MKUU, umeiweka kabisa kabisa kwamba huyu ndio anapeleka watu kuzimu. Ndugu yangu, unaharibu CV ya watu, unaharibu karia ya watu, kwa sababu huyu mtu NABII MKUU, moja kwake kanisani ana watu wengi wanamuita baba, ana watu wengi ambao walienda matasa, lakini kwa maombi yake wamepata watoto. Ana watu wengi ambao walikuwa maskini, kwa maombi yake wametajirika. Kuna watu wengi walikuwa maskini wa kuto kujua neno. Biblia inasema wakawafungulia akili zao wapate kutambua maandiko. Akafungua Biblia akawafundisha wakajua maandiko. Kwa nini unachafua karia ya watu, unachafua CV ya mtu? Hii sio nzuri. Mimi nakuomba kakaangu na kushauri, mwache NABII MKUU afanye wito wake, mwache MWAMPOSA afanye wito wake, na mwingine yoyote ambaye yupo kwenye listi ambaye unatamani naye kuharibu CV yake na nini. Waache washughulike na huduma na wito wao. Kila mmoja kaitwa kwenye wito wake, kila mmoja ana fungu katika ufalme wa Mungu. Huyu ana fungu hili, huyu ana fungu hili. Tuna huduma tano: tuna mwalimu, tuna mchungaji, tuna mtume, tuna nabii, tuna mwinjilisti. Kila mmoja afokasi kwenye target ya wito wake. Tutafika, tutafika. Lakini kwani unasema, yani unausema utajiri wa mtu, ina maana Mungu ana wachungaji maskini peke yake? Ina maana Mungu ni dhaifu kiasi hicho? Mungu hana watu wa kujivunia? Unakumbuka habari za Elia? Elia anasema Mungu, nimebakia nabii mimi tu uliojisazia. Anasema acha ujinga, nina manabii wengine 400 na kitu huko. Ndugu yangu, kaka yangu Paschal Cassian, ni kweli unaweza kuanza kuniataki kwa maana moja ama nyingine, lakini tumepewa kutiana moyo, kushauriana, kuonyana, kukemeana. Huu ndio wito ili tufike katika ufalme wa Mungu. Na kushauri, mwache kila mmoja asimamie wito wake. Mimi anachofanya NABII MKUU kwangu mimi naona ni kizuri, kwa sababu anawasapoti watu wengine. Sawa. Yaani mimi kwangu naona ni kizuri. Sijajua kwa kuwa nina hiyo chembe chembe ya utoaji, lakini mimi naona ni kizuri. Basi acha awasapoti watu. Unasema watu wanakimbilia kule, wanafanya nini? Mpendwa, inasema kwamba palipo na mzoga ndipo tai wengi, ndipo wanapokusanyika. Wewe unafikiri waende wapi? Ina maana unataka kuniambia na sisi Mungu akituinua kwenda kwenye viwango za level fulani, tutakuwa kwenye listi ya kuwa Freemason? Mbona ndiyo maombi yetu, ni dua yetu na sala yetu, wote tubarikiwe. Please my brother Paschal Cassian, na yeyote ambaye anamwataki mtumishi wa Mungu yoyote, mimi naona tufate wito. Kama wito wako ni huo, wewe hubiri kwenye wito wako, tumika kwenye wito wako. Hatujapewa kunyoosheana vidole, hatujapewa kuwataki watu, na kuomba sana sana sana. Kama kwenye kusema umeshasema acha kila mmoja asimame kwenye wito wake, lakini mimi nawapongeza wote ambaye wanatumika katika ufalme wa Mungu, kwa sababu mhukumu wa haki yupo, atahukumu siku hiyo.
Unaonaje wewe unawataki namna hiyo, alafu mbinguni unaenda unawakuta kwenye ufalme wa Mungu? Na mimi nina hakika kila mmoja aliyofanya kazi ya Mungu katika utakatifu wote atakuwa kwenye ufalme wa Mungu. Ulienda lini mbinguni ukamkuta nabii mkuu yupo kuzimu? Ukamkuta nani MWAMPOSA yupo kuzimu? Usijipe kazi ya kufanya mambo ya hebu, usijipe kakaangu. Nilikuwa napenda nyimbo zako sana, lakini usifike kwenye kuwaimba watu, kwenye kuwataki watu. God bless you. Tunapewa maswali mengi na washirika wetu, mbona huyu mtu yupo hivi? Tunashindwa mpaka kukutetea sasa, kwa sababu umezidi, unakela. Amen.